Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, qasama bainakum akhlaqakum, amegawanya baina yenu tabia zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwanadamu ambaye yupo katika mgongo wa ardhi hii, Allah jalla fi ula amekwenda kumpa tabia za kipekee yake, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, qasama bainakum akhlaqakum, amegawanya baina yenu tabia zenu, kama qasama bainakum arzaqakum, kama alivyogawanya baina yenu riziki zenu. Na ndiyo maana ukiangalia leo katika ulimwengu huu unaweza kumkuta mwanadamu ambaye yuko na tabia za punda, vile vile unavyomuona punda alivyo, ya kwamba amezoea, hawezi kufanya jambo mpaka asukumwe, hawezi kufanya jambo mpaka asimamiwe, hawezi kufanya jambo mpaka achukuliwe kwa nguvu, ndiyo anakwenda kulifanya jambo kama lile. Kuna wengine wana tabia za ng'ombe, kuna wengine wana tabia za nyoka, kuna wengine wana tabia za vinyonga. Kinyonga ni yule mdudu ambaye anapoingia kwenye majani ya rangi fulani, na yeye huwa anabadilika kulingana na hali ya rangi ya majani kama ile. Yaani mwanadamu huyu anapokuwa na wewe anaonyesha ya kwamba yuko na hali fulani kwako, lakini mnapotengana, anapokuwa na mwingine anaonyesha tabia na hali fulani ambayo kwamba yupo nayo kwake. Hii yote inamaanisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kugawanya tabia kwa viumbe vyake. Kila mmoja yuko na tabia yake kwenye mgongo wa ardhi hii, kama alivyogawanya Mwenyezi Mungu riziki kwa viumbe vyake. Wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, na hakika ya Mwenyezi Mungu anampa mtu dunia yule anayempenda na yule asiyempenda. Allah jalla fi ula anampa dunia mtu katika ulimwengu huu, maana yake anampa maisha yaliyokuwa mazuri, anampa mali, anampa kila aina ya kitu anachokitaka, yule anayempenda na yule asiyempenda. Na ndio maana unaweza kuona katika Waislamu kuna wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mali ya kutosha. Haimaanishi ya kwamba Allah jalla fi ula kuwapa wale wengine mali ya kutosha akawanyima hawa wengine, asiwape mali akawapa ufukara, ya kwamba Allah hawapendi. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyafanya kwa hikma yake, na kama lau yule aliyepewa mali anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wangapi wasiokuwa Waislamu leo ni milionea, ni mabilionea na wanamuasi Allah kila siku, lakini kuna mtu ambaye hatoki kwenye nyumba ya Allah. Allah amempa ufukara, amempa na umasikini, anapata shida kwenye kutafuta riziki yake. Je, ina maana huyu Allah hampendi? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda, bali hii dunia humpa ampendaye na yule ambaye asiyempenda. Na ndiyo maana ukamuona kafiri yupo na mali nyingi, wewe Muislamu hauna mali hiyo. Kwa hiyo sio kipimo kwamba yule kafiri anapendwa na Allah na wewe ambaye ni muumini uliyenyimwa mali umekasirikiwa na Allah, haupendwi na Allah. Wala yu'ti al-imana illa man ahabba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi mja wake kiumbe chake jambo la kumwamini yeye isipokuwa anampa yule anayempenda. Hii inamaanisha ya kwamba ikiwa wewe unayafanya yale ya kiimani, ikiwa wewe Unafanya mambo ya ibada, ikiwa wewe unafanya mambo ya khairat, tambua Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua na amekupenda, ndiyo maana amekupa imani ya kuyafanya hayo mambo yaliyokuwa mazuri. Rawahu al-Baihaqi, hadithi imepokewa na al-Baihaqi fi al-Qada'i wal-Qadar, katika kitabu ambacho kinaitwa Al-Qada'u wal-Qadar, ukurasa 367. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 2714.